Bana, mara baada ya dabi ya Kariakoo fainali kumalizika, ndipo na mtaalamu Dosa alikuwa katika uwanja wa New Amaan Zanzibar, amewasili bara. Atuambie kwa namna ambavyo ameishuhudia Simba, lakini pia mara kadhaa alikuwa akizungumzia ubora wa Simba na hiki ambacho kimetokea alikizungumza mapema, aliwapa Simba asilimia kubwa sana, asilimia 70 dhidi ya Young Africans. Bana mtaalamu, upo?
Niko njema, namshukuru Mungu na nawashukuru na nyie, lakini vile vile pia nimshukuru Mama Doris kwa namna moja ama nyingine, bila kumsahau ndugu yangu rafiki yangu Mr. Ulanga, Dennis Doto, niwashukuru sana. Bipo TV, Sanga TV. Nimerejea kutoka Zanzibar. Lakini kitu pekee ambacho nimekipata kutoka Zanzibar ni ubuyu. Hakuna mambo mengine yote zaidi ya ubuyu. Ubuyu sio ule wa Shilawadu, ni ubuyu ule wa kumumunya.
Maana yake
Ndio nimekuja nao.
Kutoka Zanzibar.
Ubuyu tu ndio nimekuja nao. Mambo mengine yote kwenye memori yangu ya kichwa amefutika.
Bana, uliwapa Simba asilimia kubwa sana kushinda huu mchezo, uliwapa Simba asilimia 70, Yanga ukawapa 30, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea.
Kwanza niwapongeze sana Yanga kwa kufungwa goli chache. Na pia niwapongeze Yanga kwa namna moja ama nyingine. Lakini nilitarajia na niliamini Yanga atapoteza huu mchezo.
Ulijua kabisa.
Nilijua mapema. Unajua tuko tofauti sana kwenye kuelewa jambo. Mimi jambo likiwa kubwa nalijua hili ni kubwa. Likiwa dogo najua hili ni dogo. Yanga hivi sasa kuna baadhi ya changamoto zinapitia, ukiziangalia kwa jicho la mbali unajua pale kuna shida. Na ndio maana wakati nazungumza na wewe katika kuchagua nani atashinda kwenye mechi, nikaamua kumpa Simba asilimia kubwa kuliko Young Africans ambao ndio timu yangu pendwa, si ndio? Nikakwambia Simba kwenye huu mchezo wa leo mimi nampa asilimia 70, Yanga nampa asilimia ngapi? 30. Si tu kwa sababu ya Yanga, lakini kwa ubora wa Simba, kwa ukubwa wa Simba. Yaani leo ni ngumu sana mtu atokee hadharani akasema kwamba Simba haija kuwa kwa kiwango, Simba haina wachezaji wazuri, ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nimefanya research almost mechi 5 za Simba. Nimeiangalia mechi waliocheza na Pamba, nikaiangalia mechi waliocheza na Dodoma, nikaja nikaiangalia mechi waliocheza na TRA, nikaja nikaangalia na mechi Yanga waliocheza na Simba waliocheza na Yanga Zanzibar. Nikafanya analyze ya kutosha, nikaja nikaamini kwa kiwango hiki Simba anaweza kurejea ufalme wake wa soka nchini Tanzania. Kwa hiyo sikusema kwa kubashiri kama vile watu wa mikeka wanavyosema. Nimesema kwa mantiki ya mpira wa miguu. Niliamini na nilitarajia kwenye mchezo huu Simba atafanyaje? Atashinda. Na mimi nikwambie, Simba mechi ya kwanza ilidhulumiwa kule Zanzibar. Mechi ya kwanza mwamuzi alishindwa kutafsiri sheria 17. Lakini si Simba tu jana, hata ile mechi ya kwanza Simba alinufaika kupata alama 3. Jana mimi binafsi namshukuru mwamuzi kwa kushindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Mwamuzi unapopewa mechi kubwa kama ya dabi, ni lazima akili yako iwe timamu. Ni lazima ufanye jambo ambalo kila mtu litamfurahisha. Nikajiuliza, kwa nini mwamuzi ameamua kuchezesha mchezo wa hovyo? Kwa nini mwamuzi ameamua kutokutupa ladha sisi watu wa mpira? Silaha ya mwamuzi ni kadi. Mwamuzi haingii ndani na risasi. Bipo Sanga haingii ndani na nini? Na risasi. Mwamuzi silaha yake ni nini? Kadi. Lakini kwa upungufu wa mwamuzi, kwa kutaka kuweka double standard, kwangu mimi mechi aliharibu.
Mechi ya
Kwa kutaka kuleta double standard. Nyinyi ni mashahidi kama mliangalia mpira. Yusuf Kagoma mapema kabisa alistahili kupata angalau yellow card. Lakini mwalimu akaona kwenye akili yake kwamba hili litakuwa ndio tukio la mwanzo na la mwisho. Kadri mechi inavyoendelea kwenda, mechi na inazidi kuwa ngumu, kuwa mbaya kwa sababu ya mwamuzi. Lakini kaangalie mwalimu, mwamuzi, mimi naweza nikamuuliza ametumia sheria gani kwenye zile sheria 17 za mpira wa miguu? Ametumia kanuni gani kwenye zile kanuni za mpira wa miguu? Damaro kumaliza mechi ya jana.
Kadi.
Sio tu kumaliza bila kadi, kumaliza akiwa ndani ya uwanja.
Staili kadi nyekundu unamaanisha?
Yes.
Damaro.
Brother, football ni fair and play. Yaani huwezi ukacheza football kama vile unacheza rugby. Yaani Damaro jana kwa kila nikimwangalia nikasema hii ni rugby, sio mpira. Na hapa watu wa Yanga wakae makini sana.
Jana mwamuzi tumepata Mkenya, sijajua misimamo yao Kenya ikoje, lakini ukimpata mwamuzi ambaye anasimamia sheria 17, anajua mpira wa miguu, anaijua hisia za mpira wa miguu, Damaro hawezi kumaliza mechi brother. Yaani jana kacheza mechi ya kishamba, kacheza mechi ya hovyo.
Busara za
Lakini hii yote ni kwenye utakuwa kutumia busara. Yaani una mamlaka gani kwenye mpira kutumia busara? Una sheria gani kwenye mpira ukatumia busara? Umepewa mamlaka. Yoyote atakayecheza vibaya anastahili kupata red card, anastahili kupata yellow card. Mpira jana umekuwa mbaya kwa sababu rafu kila baada ya dakika, rafu kila baada ya dakika, rafu. Yeye mwenyewe anaona kwamba mimi nawakomaza wachezaji, kumbe anawaharibu. Wachezaji wa Yanga ni wakubwa, wachezaji wa Simba ni wakubwa, wanahitaji uwanda mpana wacheze. Lakini watachezaje ikiwa mwamuzi umeshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu? Kila baada ya dakika 5 faulu, tena na faulu ambayo inaonyesha kabisa mtu atakiwa apewe kadi. Kenda kumchezea Libasse, hana hata mpira, faulu ya kishamba kabisa. Sasa ukisema mambo kama unaonekana wewe mbaya, lakini football ni mchezo wa kulindana. Mimi nimejiuliza ubora aliokuwa nao Libasse, nguvu aliyokuwa nazo Libasse, kama angekuwa mchezaji mwingine jana tungepata majeruhi ya kudumu. Ndio maana hapa nasema viongozi wa Yanga watathmini, wajue kwamba tunakwenda kucheza na dabi ya Simba ya pili mfululizo Mei 3 hiyo. Kama uchezaji wa Damaro ule, basi tutarajie tunakwenda kupoteza tena huo mchezo. Tutarajie tunakwenda kufanyaje? Kupoteza. Weka watu wa kazi, watu wacheze mpira, watu wa enjoy football.
Sio migongano.
Yaani kila baada ya dakika 5 migongano, kila baada ya dakika 5 migongano. Mpira unaondoka ladha. Sisi tumelipa nauli zetu. Tumewaomba watu. Jamani, sisi tunataka kwenda kuangalia mechi, nafasi hiyo hatuna. Watu wametusaidia. Tumekwenda Zanzibar, tumeangalia mechi. Mechi inaondoka ubora kwa sababu baadhi ya wachezaji wa hizi timu wamecheza hovyo.
Jana mpira dabi haikuwa na hadhi ya dabi kabisa.
Unapataje hadhi ya dabi? Yeye yule mwalimu wa Kenya kasoma wapi? Hakuna dabi duniani watu wanacheza dakika 90 bila yellow card. Hakuna. Lakini kwa mapenzi yake, kwa kutaka kuleta double standard za hovyo, ndio ameharibu ile mechi. Yaani Yanga anacheza dakika 90 dhidi ya Simba bila yellow card. Simba anacheza na Yanga dakika 90 bila yellow card. Sasa kuna haja ya kusema hii ni dabi? Alafu mtu akwambia mwamuzi kachezesha fresh. Mimi jana, ngoja sigano, jana nimepokea salamu. Kuna kambi moja iko Monduli huko ya TMJ. Wameniambia huyu refa waambie tunamtaka tena tumpeleke wapi? Meja Isamuhyo. Lakini mimi naambia wale wadau wa TMA hakuna refa aliochezesha mechi ya dabi ya hovyo kama yule Mkenya wa jana.
Kulikuwa hakuna haja ya refa kutoka nje.
Kuna haja gani kama ilikuwa kachezesha vile?
Bora tungesalia kina Kayoko.
Bora tungempa Kayoko au yule Mzanzibari. Kwanza kwa nini wamemuondoa yule Mzanzibari? Mashindano yao, muda wao.
Makubaliano ya pande zote mbili.
Unakubali vipi? Yaani mimi kama Wazanzibari, shirikisho la mpira la Zanzibar ZFF, kama wamekubaliana na lile, I swear, mimi nakwambia kwenye jambo lile wametukosea kabisa wadau wa mpira.
Hujafurahishwa na kiwango cha Simba?
Simba ameshinda.
Lakini
kitu pekee cha kumpongeza Simba ni kupata alama, ni kupata Simba shida yake ilikuwa sio kombe.
Kwa ni ushindi dhidi ya Yanga.
Shida ya Simba haikuwa kombe. Yaani mtu asidanganyane kwamba tumechukua kombe la Muungano. Shida ya Simba alikuwa anataka kuondoa manyanyaso anayopata dhidi ya Yanga. Kanyanyaswa sana. Kwa hiyo Simba jana kapata chance ya kumnyanyasa Yanga, kamnyanyasa. Na mimi nina hofu kwa sababu hizi timu zinajuana. Ukipigwa mechi ya kwanza, mechi ya pili ni rahisi kupotea.
Chapo tunaweza kuingia mkenge.
Si umeona vizuri? Ukipigwa mechi ya kwanza, unajua mechi ya pili ukikaa vibaya unaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo Yanga tusikae kwenye kivuli kwamba hili kombe ni la Mapinduzi. Tusikae kwenye kivuli kwamba hawa jamaa tumewaachia. Tusikae kwenye kivuli cha kishamba kwamba goli lenyewe ni moja, hakuna. Mimi nimeangalia dakika 30 extra time.
Kuna nyakati nilikuwa na huruma wachezaji wangu wa Yanga, bora mechi iishe tu.
Ulikuwa umechoka. Ulikuwa unaonea huruma.
Sana. Lakini ni kwa sababu inawezekana baadhi ya wachezaji wengi wa hivi vilabu hawajazoea kucheza dakika 120. Mechi ya jana Bipo Sanga ilikuwa ngumu sana kwa Yanga kuliko kwa Simba.
Mechi ya jana
Ilikuwa ngumu sana kwa Yanga kuliko kwa Simba.
Ugumu wa Yanga umetoka wapi?
Yes, Yanga alikuwa anataka ku make standard kwamba mimi nimfunge. Lakini Simba ameingia uwanjani kwamba no excuse. Hapa lazima mimi nifute uteja. Na ndio maana ukamwona muda mwingi Simba na dominate mpira. Na bahati mbaya licha ya kasoro za mwamuzi, lakini Yanga washukuru kwamba Selemani Mwalimu inawezekana hana ubora mkubwa ama hajaamka vizuri kwenye ile mechi.
Lakini angekuwa ni miongoni mwa maseka bora mechi ingeisha.
Na ndo mchezaji ambaye amepoteza nafasi nyingi sana jana kwa nyima Simba ushindi mapema. Sababu ukiwa na mshambuliaji, akili mimi inanifikirisha kama zile tetezi zinazosema Simba wanamtaka Shalulile, Simba wanakuwa na striker kama Mayele. Sisi Yanga jana kwa tumekosa chuma tatu.
Simba angekuwa na striker kama Mayele,
Yaani jana tumekosa chuma tatu.
Mlikuwa mshakubali.
Tayari. Simba waliziba mianya. Unajua Sanga na Bipo, mianya ya Yanga mara nyingi ni pembeni. Lakini sasa Simba kwenye dirisha hili wamekuja na sajili ambazo zimekwenda kuwa block wachezaji wa Yanga wa pembeni, wale mafullback. Msimu uliopita kabla kina hawa kina Libasse, kina Oura kuja ndani ya Simba, hawa kina Shadrack Kiboko walikuwa wanakuja kuja cross ndani ya eneo la hatari la timu pinzani. Kama angalie jana. Yaani beki aliyoicheza jana Shadrack Kiboka hana tofauti kabisa na beki mmoja alicheza Yanga anaitwa Jafari Mohamed. Hana tofauti kabisa. Lakini ni kwa sababu mchezaji aliyekiwa naye alihitajika kutembea naye masaa 24. Masaa 24. Una winga Libasse. Mchezaji ambaye anaweza kukimbia na mpira, anaweza katani kwa sekunde moja tu. Alafu anaweza akapiga shuti ambazo zinalenga goli. Mchezaji huyo ni hatari. Kwa hiyo mimi sikushangaa kumuona Shadrack Kiboka akaamua kucheza beki ya kizamani, beki ya kina Jafari Mohamed, kwa sababu bila kushambulia, kwa sababu mchezaji ambaye anamkabili ni mchezaji hatari na ni mchezaji ambaye kama usipokuwa makini anakuadhiri.
Bila kushambulia. Wapo ambao wanasema kwamba nimeona andiko la Haji Manara anasema tumeingia kwa kujiamini sana, kocha wenyewe tunaomba Mungu, ni kama kocha ni kama muamini Pedro Haji Sunday Manara, lakini akasema tumeingia kwa kujiamini kwa kupitiliza na tukawaaminisha hata mashabiki kwamba hii mechi ni rahisi sana. Yani ni kama Haji Manara pia ameamua kutoa lawama kwa baadhi ya viongozi wa Yanga haswa pia kwenye idara ya usemaji na wanahabari kwamba hii mechi za dabi huwa ni mechi ngumu, sio za kujiamini kwa kupitiliza sana.
Swala la kocha mimi nimeshamaliza. Nimeshaongea sana. Kocha huyu ili tumfunge Yanga, moja, sisi tusiwe na kocha kama Pedro. Ili tumfunge
Naomba tuiweke hii kauli sawa kwamba
Simba, sisi tusiwe na kocha kama Pedro. Sisemi aondoke, inawezekana tumesharizika kumfunga Simba, lakini kama unakwenda na kocha ambaye hajui muda kufanya sabu, hajui aina ya sabu ambazo anatakiwa kuzifanya, usitarajie kwenda kuifunga Simba hii akina Libasse. Yaani usitarajie kabisa kuifunga Simba hii akina Innocent Loemba, kina Ora, usitarajie. Kocha amekwenda kumtoa Mudathiri haya basi. Amekwenda kumtoa Max Nzengeli. Amekwenda kumtoa na nani? Na Damaro. Ina maana katikati ya uwanja kaua. Na mwalimu wa Simba very genius kabisa, nimpongeze. Alivyogundua kwamba mwalimu wa Yanga ameshaenda kuwatoa wale top midfielder wake, si ndio? Akamwambia Neo Maema kutoka Mamelodi, mimi nakujua wewe unajua mpira, nenda kazima ingoma. Kama angalia Neo Maema alivyocheza, kama vile anagawa pesa mhasibu wa benki vile. Angalia, ni mchezaji pekee ambaye kacheza zaidi ya dakika 60 bila kutoka jasho jana, Neo Maema. Sijui kama kuna mtu mwingine kapewa man of the match, lakini kwangu mimi moja ya mtu ambaye amekwenda kuwa ni game of change ya ile mechi alikuwa Neo Maema.
Mwamba
Baada ya Neema kushika ile mechi, mwalimu wa Simba, nimpongeze tena, mwalimu wa Simba akamwambia Loemba ingia. Yaani Loemba ule mpira pale juu ilikuwa anaufanya kama vile mgonjwa anahitaji nini? Uji.
Loemba alienda kuishika mechi.
Yaani alifanya kama vile mgonjwa anahitaji nini? Uji. Yaani kila kitu alichokifanya kwake kilikuwa ni sahihi. Shida ilikuwa ni kwa mshambuliaji wa mwisho. Na ili huwa ndo nalisema sana, ili Simba afanikiwe zaidi, Ni lazima waingie sokoni wamtafute mshambuliaji kuja kusaidiana na Selemani Mwalimu.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Utulivu mkubwa ndani ya boksi.
Kwenye miguu ya Chama, narudia tena kusema, kwenye miguu ya Chama ndani yake kuna Allan Okello. Kwenye mguu wa Chama kuna Faisal Salum. Lakini nakwambia tena, viungo wote hawa wanaokuja hawa wote wakiwezekana wapewe clip za Clatous Chota Chama ni namna gani anaweza kuiamua mechi kubwa.
Kuna Pacome Zouzoua. Mbona upande wa pili kule kuonyesha uwezo?
Nafasi sisi hatukumpa nafasi, lakini no one ambaye atakuja tabisha uwezo wa Clatous Chota Chama. Unaweza usimuone kwenye movement za kukimbia, lakini linapokuja swala la kuituliza timu, Chama anamwambia niacheni mimi majukumu.
Dakika 2 mpira kuisha, mnyama anaweka kamba.
Sasa kaangalia ile penalty. Penalty baada ya kutokea ile tukio la penalty, ile inahitaji mchezaji genius ambaye anaweza kaomba ile penalty. Na clear penalty. Clear penalty ili wapelekee. Kama kuna kishubwada huko kinasema ile ni penalty ya mchongo, mwambie Dosa anasema hii ni clear penalty.
Mwamuzi yupo
Shida ya mwamuzi ilikuwa ni kutoa kadi.
Lakini
Yani watu wamecheza rafu za kutosha akashindwa kutoa kadi. Baada ya Dube kumtukana mwamuzi ndio mwamuzi kaamua kumpa kadi.
Lakini Mwamba Lusaka anapaswa kuheshimiwa Simba.
Vibaya. Vibaya. Yaani kama kuna shabiki wa Simba aliwahi kumtukana Chama, huu ndo wakati wa kwenda kumwomba radhi. Lakini kaangalie Simba walivyokuwa na Arosto, walivyokuwa na uhitaji wa kumfunga Yanga. Penalty baada ya kutokea mpira aliushika Chama. Lakini mwandamizi wa Simba Shomari Kapombe kamwambia hapana brother, ukikosa wewe hapa itakuwa ni kubwa. Lakini Kapombe kila akikumbuka kwamba Chama miezi 6 alikuwa kule, inawezekana kuna vi-element fulani akatukosesha sisi ushindi.
Akaamua ampe Sele goli.
Akamwambia Selemani Mwalimu, wewe utaishi sana Simba hapa, chukua mpira hata ukikosa sawa.
Diarra jana ana ujanja.
Utulivu mkubwa. Utulivu mkubwa Selemani Mwalimu kaenda kuweka kamba, kawanyanyua watu.
Diarra ana ujanja.
Diarra alichokosea yeye jana, tukio la penalty limeshatokea, unaenda kuomba dakika 10 za kujifikiria za nini? Wewe ni goalkeeper mkubwa. Wewe ni goalkeeper mkubwa, goalkeeper wa Afrika. Tukio la penalty limetokea, chukua mpira kampe mshambuliaji anataka kupiga.
Anajiangusha.
Wewe unakwenda pale unaenda kuomba nini?
Sasa wewe ukiwa kama mwana Yanga, mnyama Simba amebeba kombe la Muungano. Haya matokeo yamekuumiza? Wewe ukiwa kama Young Africans. Ama ni kweli una viarufu vya upande pembeni umefurahia?
Kwamba Simba kuchukua nani?
Simba kuchukua kombe ni kama upo burudani, umefurahia?
Hakuna kitu ambacho kimeniumiza kama jana. For sure kabisa. Lakini this is football. Kuna nyakati unatamani mwenzako ashinde ili ushindani uwepo. So far kuna watu wengi wa Yanga walitarajia nini kitatokea jana. Kwamba Simba kwa namna alivyoanza, kwa namna alivyofika, kwa namna anavyohitaji ni kushinda dhidi ya Yanga. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwamba nimekubali, kwamba nimefurahi, mimi nitakwambia hapana. Ila kuna nyakati lazima tukubali. Simba hivi sasa zinahitaji timu ziwe kweli kweli sana kutulia. Kwa hivi sasa ni lazima ipatikane timu ambayo iko very serious. Ina wachezaji kweli kweli. Ina uchu kweli kweli, ndio wanaweza kumpiga Simba.
Na Mwalimu Steve Barker amekuwa bora sana.
Na ndio kocha bora. Yaani sasa hivi tafuta makocha wote wa ligi kuu NBC. Hakuna kocha kama Steve Barker.
Amekuwa bora sana inapofika kipindi cha pili kufanya sawa.
Amefanya Simba kuwa timu bora kwenye Mapinduzi mpaka kwenye ligi kuu NBC. Ni mwalimu ambaye amechukua ukocha bora wa mwezi mara mbili mfululizo. Sio jambo dogo hilo. Vilabu vipo 16 alafu Steve Barker anakwenda kuwapia na kuwa kocha mara mbili mara tatu mfululizo. Sio jambo dogo hilo. Amebadilisha Simba. Kwa hiyo moja kitu ambacho pia wana Simba wanahitajika kukifanya kwa sasa ni lazima kuhakikisha wanamlinda na wanamjali kocha wao Steve Barker. Ni kocha ambaye amekuja kuleta mabadiliko na ndio kocha pekee tangu amepewa mamlaka kufundisha Simba ambaye hajaruhusu goli kutoka kwa wapinzani.
Tunaelekea kwenye mechi ya Mei 3. Umesema Yanga hawawezi kumfunga Simba ikiwa kocha ataendelea kuwa Pedro Gonçalves. Umuoni kauli yako inathibitisha hata mechi ya Mei 3 huoni Yanga akipenya?
Anaweza, suluhu ipo.
Ila sio kushinda.
Suluhu ipo. Unajua Yanga walipaswa kuwa kama Wahindi. Unajua Muhindi? Yaani Muhindi anaweza akamwajiri mtu, akamfundisha, yule alomkuta anamfukuza. Timu sishatulia, si ndio? Yanga ilikuwa haina haja tena kuendelea na Pedro, wangemwacha huyu nani? Molini, ili naye tuamini Kwamba pia ni kocha mwenye hadhi ya kuifundisha Young Africans, ili naye tuamini kwamba ni kocha ambaye zinapokuja mechi kubwa anaweza akabatwa na anaweza akapata ushindani. Kwa hiyo mimi kwa kocha sijawahi kubadilisha maana, sijawahi kubadilisha mtazamo. Mimi naamini moja challenge ambazo zinatusumbua sisi kama Yanga ni eneo la coaching. Tuna wachezaji wazuri, lakini wachezaji watakuwaje wazuri zaidi bila kuwa na mwalimu mzuri?
Kwa hiyo hata mechi ya tarehe 3 mmeshinda sana ni sare, suluhu. Ila bado pia mnyama na asilimia kubwa za kushinda hiyo mechi.
Asante sana.
Tumalize.
Asante sana. Singano, asante sana. Ni asante sana.
Mshabiki wenzako aliweka hadi ya mke Yanga akifungwa. Ni wazi imemtokea puani hadi.
Ni watoto. Ni watoto. Ni watoto. Unajua huwezi ukataka kutengeneza standard ya watu kukufahamu kwa kufanya mambo ya kishamba kama yale. Kwanza amemdhalilisha mke wake. Lakini vile vile pia wamewakosea kina mama wote. Yaani kawafanya kina mama ni watu wa kutolewa kama watumwa. Yaani timu inashinda alafu mimi nikamtoe mke wangu. My friends, mimi nina familia na ninajua nini uchungu wa familia. Lakini mimi sitowaza, sitofikia level kama walizofikia baadhi ya wale mashabiki. Wamefanya tukio la kishamba, na mimi kawaambie Dosa analaani vikali vitendo vyao vya kishamba na vya kijinga kumweka mke wao bondi kwa ajili ya mechi.
Ni Mwijaku pia
Wote, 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 wote. Mwanaume mwenye kumjali mke wake, mwenye kuwaheshimu wanawake, huwezi kumweka mke wako bondi kwa ajili ya mpira wa miguu.
Mei 3 asilimia kwa mnyama.
Tukutane uwanjani.
Tumalizie na hili nifunge mjadala, pengine huenda tutafanya interview na wewe hadi Mei 3.
Tutafanya. Tutafanya. Tukutane uwanjani.
Ila asilimia ngapi?
Tukutane uwanjani. Asante sana.